Sihangaiki uko kiwandani wanako magugu. Mwana wako wa kwanza. Sihangaiki uko kiwandani wanako magugu.
Shida ni nini? Shida ni nini? Jina ni moja. Jina ni Manchester. Wewe tulia. Tulia.
Dakika ni moja referee. Maliza hii kitu ref. Lakini bado dakika moja. Moja. Hii moja ikitoka tu nje imeisha.
Omera bwana.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Tegemea mzungu ni balaa.
Wewe nani alikwambia uende? Kumbe ndo unapiga kelele hapo. Hapana, sione.
Bwana, kutegemea mzungu ni balaa bwana.
Kataa, kataa.
Alaaniwe.
Game imeisha. Game imeisha.
Wacha ishe. Wacha ishe.
Wacha ishe nini?
Wacha ishe. Tumeanza. Utatoa. Aki kuna akiona kwenye wanalia.
Watu wametoka leo.
Tunaleta mzee.
Ishaisha wadau.
Maliza referee, game maliza ref.
Serikali
Umerudi.
Kutegemea mzungu ni shida.
Ah, pena gani? Pena gani? Mnaitisha pena kama nani?
Wewe pia nyamaza bwana. Kama nani nini?
Pena, pena.
Nyamaza, tulia. Angalia nini? Niangalia basi ukiongea. Niangalia ukiongea basi. Haya, ongea. Ongea.
Toa wewe, toa. Tabia mbaya wewe, asiingie, asiingie, asiingie.
Ruta.
Asiingie.
Wewe kipa si ukuje ufunge.
Hapa mbele ni kama kuna watu wa Arsenal wamekaza bwana.
Ruta.
Game imeisha Njenga.
My brother, ai, nini? Ai, nisalimie. Nini wewe pia? Nyamaza nini? Nyamaza nini? Wewe pelekea bibi nyama nyumbani. Wewe ona nini? Nyinyi mmepeleka nini kwenu? Mmepeleka nini kwenu? Emirates mko na nini? Failure. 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 Nini wewe pia?
Wewe nyamaza hapo tumalize game kwanza.
Watu wa Manchester United. Tunapigia kelele.
Unavaa machoni ya welding unakuja kusupport Man City.
Shida ni hiyo jezi iko hapo mbele. Shida ni hiyo jezi.
Shida sio.
Shida ni hiyo jezi. Hakuna. Shida ni hiyo jezi. Ukishindwa shida ni hiyo jezi. Ruta. Ukishindwa ni hiyo jezi. Tazama nini? Tazama.
Hizi tatu. Hizi tatu hizi tatu. Wadau tumesimama hapa 90 minutes.
Wewe na nani? Wewe na nani?
Achana nayo kwanza.
Find a very beautiful lady that he will want to
Uko na Tabia za kupendeza roho.
And this young man has to be sung to encourage him to undergo that rite of passage. Yes, so yes, and eventually the baby will grow up and to the age of play, where he will go to play with his mate.
Hey, Blue Band!
Yes. Yes. So this young man, yes, we are counting. This young man has reached a lullaby. But a lullaby is sung the song to the baby in a smooth voice, not a rough voice, to soothe the baby to sleep.
One here. One is here. One is
Let us listen to her. Sure. Go ahead.
Riddle, riddle. Riddle, riddle. The white ladies in the office.
Yeah, outside there. Outside there.
Yes.
Outside. Yes, you can answer.
Yes.
Hello. Hello, yes.
Raindrop. Raindrop.
Popcorn. Popcorn. Yeah, the answer is?
My food increases as I cook. Someone has said rice.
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 Is that correct?
Haya, tulia, tulia. Haya, haya, haya. Ona, ona basi. Basi yeye ni engineer, engineer wa kuku.
Haya, haya. Basi aende, basi aende. Unajua, hatujakuja hapa.
Pasipo yeye hapafanyiki jambo. Yeye ni injinia wa kutegemewa.
Basi, basi, sawa. Basi huo ni uinjinia.
Ni uinjinia.
Usimdanganye mwenzako, huyo ni fundi wa mitambo.
Mr. Rob.
Mwana wako wa kwanza. Sihangaika yuko kiwandani wanapo magugu.
Kwani uinjinia ni nini? Kwani uinjinia ni nini? Unajua kijana wangu ni mkubwa, ni injinia.
Shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe.
Alinisaidia kusomesha na kulea. Mimi nikamsaidia katika kazi za shamba na sokoni. Yeye huyo anashika barabara kupeleka kile ambacho tumeweza kuzalisha huko sokoni. Kama angeondoka, chombo kingezama. Unajua kitu moja, siwezi kumwambia alinisaidia, siwezi kuambia Sara alinisaidia kwa sababu atajishaua.
Ndio maana amebaki huko muda wote huu.
Wewe naye ni nini? Nini wewe? Wewe.
Wewe
Wewe ni nini wewe? Wewe ni nini? Unajua acha nikwambie, hapo uko na watoto wako na mimi niko hapa. Kama yuko huko unataka kuwa wapi? Wacha nikwambie, hiyo ndio raha ya kusomesha.
Unajua, wewe.
Wewe,
Beli umepata dawa kujarabu.
Unajua nashangaa sana mtihani wa kifamilia. Hapo ndipo ulevi ukageuka uraibu wangu.
Ukaacha kazi.
Kwa kweli niliacha kazi, nilishindwa kuingia kazini kama sijalewa. Nilikuwa mtumwa tu.
Wakati huo si mke wako Sara alikuvumilia sana?
Angefanya nini sasa? Chuo kikuu. Wenzangu walinipa mvinyo na kunirai kuonja. Mwanzo mwanzo nilikataa, lakini wakanizidi maarifa. Sasa nilikuwa nikishiriki, nashiriki, najificha, lakini sasa mimi
Wewe Yona.
Wewe.
nilikuwa miongoni wa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini. Hata tulikuwa tukienda kuhubiri.
Kisha ukateleza mara moja.
Unajua haikuwa mara moja unavyofikiria. Moja mtoto wa mtu hapa kiboko. Nazo vitabu nilikuwa nazifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisaisha weekend.
Yaani mpaka vile tembo iliponyosha mkono na kukutaka.
Haikuwa unajua. Wenzenu ndio waliniambia. Unajua umenirudisha sana wakati wa ujana wangu. Asubuhi nilikuwa shuleni.
Shuleni.
Siku majira ya alfajiri darasani, kiboko mkononi. Aliyekuja nyuma yangu hata kama hajachelewa hakuwa na lake.
Hata kama ni mwalimu.
Hata oya, Yona. Hii ni muda mtu mzee kama huyu Yona kujipikia. Unajua, ningeelewa wakati zile ukiwa bado kijana mwenye nguvu zako, lakini sasa misuli yake imenyooka.
Haidhuru.
Kumpigia mwenzake.
Lepi muhimu.
Yona, wacha nikuulize.
Sijalewa.
Yona, wacha nikuulize. Hii muda yote waulize, mume ambaye ni mwanamume siye ushirikishwa kwa kile kinachofanyika, eh? Lakini yeye angojee kuelezewa kunafanyika nini. Angekuwa mtoto mvulana, angejua uko hapa na unahitaji kula,
Sasa wewe Beli, lipi la
asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Sasa Yona anahangaika kama kijana wa miaka 13.
Wewe na wewe si ukweli. Acha nikwambie, mke wangu ameenda kutafuta matibabu na atarejea hapa hapa akishapata nafuu. Nasikia?
Ndio, Yona ni mgonjwa.
Nani huyo ameamua kukuja na gari zake la kifahari huku pasipokuwa na barabara barabara?
Aha.
Eh? Kutazama vyema nikaona mtoto wetu Neema ameshika usukani.
Nani? We Neema! Ehe.
Nakuambia nilifurahi.
Wewe.
Sasa kila mahali nipitapo nasema kwamba Tuna simba wa kike anayenguruma.
Eh.
Ndio. Ndio, alikuja alipokuja. Lakini si wetu tena. Tena kwako. Amekuwa
Eh? Yona, unajua zamani tulifikiri kwamba mtoto wa kike akisha kuolewa atakuacha. Eh? Unakumbuka jinsi tulivyokushinikiza utafute mke ili aweze kukupatia watoto wa kiume?
Nakumbuka, nakumbuka.
Lakini ni vyema jinsi ulivyofanya hivyo, kwani hao watoto wa kike ambao tulikuwa tunawadharau, hatukujua kwamba ni nyota ya jaha. Sasa kijiji chetu kina mwanga.
Mwanga?
Mwanga haswa. Tazama juzi ile mtoto alikuja hapa nyumbani.
Hawa wa Yona. Hebu wataje wengine bwana.
Hao hao tu wa Yona, si wengine. Watoto hao wa kike hawalinganishiki na watoto wa kiume.
Saa hii ni pamoja na watoto wa kike na wa kiume.
Kataa mabadiliko kama haya ni kazi bure.
Yote wale huko. Unaniacha mimi bado mzima kabisa.
Sasa sikiliza mimi. Sikiliza.
Yeah, yeah.
Sir, why you are arresting that man and you are
Yeah, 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 yeah.
Are they beautiful?
Yeah, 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 yeah.
You know, I want to kill them. I want to kill them. I am new, I am Oromo. I am a Red. You fuck baboon. That's a lot of Karanja. Karanja.
Nothing what's in your mouth.
Karanja. What is God, Karanja? This whole thing is not, come on, you see that textile producer says that it is not quite uncommon. You see, the Greeks, they come here and the whole the Americans who we think they are great, they're not that great. The Americans are perfect. But you see, the Greeks. Oh, yes, yes. Yes, I'll take care of it.
Scrambled to the door, not letting him in. But Kimani brushed them off and went in. And there he stood, newborn Walomu.
Walomu.
Don't go in there. Who are you first?
I'm Kimani Karanja.
No, you cannot.
Oh.
Walomu.
Boss.
Is it the right time for us to part ways after the death of our
Hey! Leave Tuni out of this. She would still be alive if you had a real car.
But Tuni did not die in my car. All I'm asking, is it the right time for us to part ways? At the age of 60, surely is it?
So you mean I should have left earlier?
No.
Before I turned 60, right?
No, I did not mean that.
Well, I did not does not mean I should not. Neither does I did mean I will. That is why if I did not leave before, now I should. And it is why if I stayed then, now I should not.
Here, away, here.
All I'm trying to say, even the rich have their own troubles, and a lot of their troubles come from their wealth.
Wait, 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 wait. Wait, wait, wait.
Is she the one? She's the one. Hallelujah. Now let us proceed. The Bible says that a man shall leave his home and find a wife, and together they shall build a family. Hallelujah. Amen. Amen. Now Karanja Kimani, say these words after me. I, Karanja Kimani. I, Karanja Kimani.
I, Karanja Kimani,
Take you, Asiya Omondi,
take you, Asiya Omondi,
to be my lawfully wedded wife,
to be my lovely wedded wife,
so that
so that you can eat
you can eat the very first taste of every meal before I die.
the very first taste of every meal before I die.
Hallelujah.
The wedding is over, we can now eat.
Hallelujah. Now to you, Asiya Omondi. I, Asiya Omondi,
I, Asiya Omondi,
take you, handsome Karanja Kimani.
Take you,
Karanja, take you,
Take you, handsome Karanja Kimani, to never cheat, to never lie, And to never steal.
to never cheat, to never lie, and to never steal. But if you must steal, then steal my sorrows away.
But if you must steal, Then steal my sorrows away.
And if you must lie,
And if you must lie,
then lie beside my bed forever.
Then lie beside my bed forever.
And if you must cheat,
And if you must cheat, Then cheat death.
then cheat death. Now, I pronounce you as husband and wife.
Let me ask you something. A man calls you and claims that he's your boss, and you want me to compress my example into a word.
Come on, Dr. Falabi. You know bosses, they don't really like to be kept waiting. I really have to go now. I might come back some other time though.
Absolutely not.
Then what do you suggest?
I suggest you go and read my book, not just its cover. If you excuse me, Miss Mackenzie, I have something to do. Have a good day.
Good day, Abiola.
Professor Kimani Karanja.
Well, my friend, the second to check in was a comrade and a citizen of Zimbabwe,
Comrade Kombile Melusi. Now, third to check in was a pastor at the CIA, Pastor Chineke Chiamaka.
And the last to check in was an engineer from Libya, Engineer
Seif Tahir. That man, he was very arrogant.
The other visitors were just
Welcome, they are smiling at Yes?
Excuse us, ma'am. Can we also check
Checking into the Simat Hotel. My shift is over.
Expecting more visitors, we need to tidy up our table.
Pastor Chineke Chiamaka in Banjul, Gambia. Ah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen.
More music on
Sister.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Welcome, sir.
Yes, thank you.
Oh, what's your name?
My name is Pastor Chineke Chiamaka.
And You are here for?
The summit.
You're also here for the summit?
Yes, the summit.
Okay, let me check your name.
Yes, I am there. I am there.
Okay.
Yes.
Chineke Chiamaka.
Chiamaka.
The Sivansi. Here.
Yes.
Oh, your room will be on 6th floor of West Wing.
Ah, thank you so much.
Okay.
Which way? Ah, that way.
Yes.
Ah, thank you.
Welcome so much, sir.
Yes, thank you.
Welcome.
Ah, praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Oh. In case of anything, you just tell me.
Yes.
Okay. We are having visitors.
Well, my friend, yes. The last to check in was a man aged about 40 years plus.
Oh, yes.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Hello, sir. How may I help you?
I am Engineer Sehif Tahir. I'm here for the summit.
Okay, let me check your room.
Check.
أشهد أن محمدا.
Can you hurry?
Okay. Sir, your room will be third floor of North Wing. No, not this way.
حي على الصلاة.
So that is how the four strangers checked into the Demon Hotel. First to check in.
So this man is from Libya.
Hello.
Oh.
Hey.
Hello.
Hello, hello, sir.
Yes.
Welcome to the Simon Hotel.
Thank you so much.
Yes.
I am here for the summit.
For the summit?
Yes.
Okay. Kindly tell me your name.
My name is Ngombile Melusi.
Ngobile Melusi.
Melusi.
Okay. Let me check your name.
Yes. It's okay. You check as I check. Oh, yeah.
Sir.
Yes.
I've gotten your name.
It's okay.
Your room will be on 5th floor of East Wing.
It's okay, no problem.
Okay.
Oh, well. Oh, yeah, you want my mother? I thought you wanted to greet me.
Then you just this way.
It's okay, no problem at all.
Okay.
My name is Comrade Ngombile Melusi.
Welcome, welcome so much, sir. So this man is from Zimbabwe. Okay. We are having visitors.
Ah, my friend.
Yes, my
The third person to check in was a man, a big flabby man. Big and flabby, aged about 50 years old.
Nation.
Africa, oh, Africa, oh, Mwanyanemba, Africa, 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 oh, Africa, oh, Mwanyanemba, Africa, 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 eh. The very best of the world's best have discovered a way to improve Africa. Way Africa's head of state are at a summit in Banjul, Gambia, to make this as their common growth strategy.
Omega.
If they do, it promises that Africa will improve immediately. And not to the summit are several people who are plotting to change this strategy by their own strategy. Path The path, they say, will change Africa.
Alpha.
Should the summit choose Way Omega or turn around instead and choose
Exploited beyond control?
Oh, how we scream!
Oh, how we shouted!
Praise the Lord!
No! The police picked me up the following morning after the Sunday service and took me to jail. At the beginning of the third week, my jailer set me free. However,
they banned him from preaching. My wife Pamela left me. The following week, she phone called me from Boston. She had filed for a divorce.
I'm sorry, don't leave me. I want you.
My wife, Ziliza!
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 But she did not answer.
I rushed into the living room.
It was in shambles.
I went into the backyard.
There was nobody.
I decided to try into the kitchen. And oh, there she was.
Dead.
Kwambia usiongee.
We knew.
Kama umekataa hiyo kitu ya green ya World Record holder, ati ni light
We knew.
Wewe si unajaribu kunidanganya hapa.
za barabara.
Wewe si umeniambia ni barabara. Wewe si ulikuwa unaniambia barabara.
Kwambia nyamaza. Kwambia tulia.
Nini? Neke, si ulikuwa
Ndio unaona Yavi ndio ameanza kuwa wa kwanza. Na ataenda akienda.
Amekuwa namba 5.
Wale huyo Yavi ataenda akiendanga.
Huyu amekuwa namba last.
Huyo Yavi ameanza kuenda.
Kumbuka.
Aki walai Yavi atashinda. Si uongo.
Na huyu Muislamu anakazana jamani.
Mtu anaima.
Sasa ona, sasa Chero ameenda wapi? Shwari.
Cherotich.
Woi, woi.
Wewe sasa utaanza
Woi.
Amekuja namba
Wo, amekuwa namba 3. Woi, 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 woi. Na unajua bado udem ni nini?
Guys, see, I told you Yavi
Buru, sijui world record iko mbele. Hebu angalia hiyo kitu ya green iko wapi sahi. Angalia tu hiyo kitu ya green iko wapi.
Tu Yavi ashinde. Ndio anataka.
We Choroso ukimbie.
Tafuta hiyo kitu ya green uone mahali iko, ndio world record. World record iko hapo sasa. So mtu akishinda hiyo kitu ya green ame break world record.
Na haizi enda sasa.
Saizi hakuna mtu anaweza. Unless tungeona Kipyegon. Kipyegon aliipita.
Ndio hiyo ameanza kufungua sasa.
Ndio hiyo sasa. Wewe.
Hiyo final lap.
Twende.
Ndio hiyo.
Wewe Chemutai ameshinda.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Ndio sasa. Cheki sasa kufungua.
Twende Chero, twende.
Kufungua.
Haya, kila mtu aweke pesa kwa mdomo.
Amefungua sasa.
Woi.
Haezi.
Sasa
Ndio hiyo. Cheki hawezi, hawezi. Ndio hiyo sasa.
Mtege. Mtege, mtege. Wewe. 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 Amtege, asiogope kumtega hizi futa. Ndo hiyo ya mwisho, ndo hiyo ya mwisho. Twende sasa, twende sasa.
Twende sasa.
Aya, aya, ah, ashaenda, ashaenda. Wachilia, wachilia moja, wachilia moja. Ashaenda.
Nimwambia Yavi ni wewe. Yeye ndo title.
Ashaenda. Twende, twende, twende.